Kuna story ambayo ilikuwa inamhusisha Jux pamoja na Paula, Paula mtoto wa Kajala. Sasa story hiyo, kuna video ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Paula kama yuko nyumbani kwa Jux hivi. Sasa ikiwa leo ni siku ambayo Jux alikuwa Wasafi FM kwa ajili ya kutangaza albamu yake na inakuwaje kuhusu ujio wa albamu yake. Sasa moja ya maswali ambayo pia aliulizwa ni pamoja na hilo ambalo kumekuwa kuna video inaonekana kwenye mitandao ya kijamii na haswa wambea wakisambaza na wakisema Paula na Jux huenda wako kwenye mahusiano, kwani alikuwa anaonekana kwenye nyumba ya Jux. Sasa Jux akaonekana kushangazwa na maneno hayo, lakini pia akasema anamchukulia Paula ni kama mdogo wake, yani hajawahi kukutana naye kwa muda mrefu, lakini anamchukulia kama mdogo wake na hakumbuki mara ya mwisho wamekutana lini. Kwa hiyo kuonekana nyumbani kwake, nadhani watu wamefananisha hiyo video inayosambaa pale sio nyumbani kwake, kwani hafahamu hata ni lini Paula ashawahi kufika kwake na huenda hajawahi kufika kabisa, kwani yeye mwenyewe anashangaa kuhusiana na vitu hivyo. Lakini pia akaulizwa swali kuwa sasa unachukuliaje watu wanavyoongea hivi, unadhani kuna connection au kuna mwingiliano wapi mpaka watu wanaamua kuleta story hizi? Lakini alichokifunguka Jux ni kwamba huenda kwa sababu Paula alionekana kwenye video anacheza nyimbo ya Jux ile ni Kisa, ikaonekana labda huenda watu baada ya kuona anacheza nyimbo ya Jux, lakini pia anavaa nguo za Jux, yani sio nguo kama nguo anazovaa Jux, ni brand, yani ile African Boy nafahamu kabisa ni brand ambayo inamilikiwa na Jux. Sasa huenda kwa sababu anavaa vitu vya Jux anavyoviuza, huenda sasa watu wakaconnect na kupelekea labda Paula pamoja na Jux wako kwenye mahusiano, lakini hapana, mtu yote anaweza akavaa brand ya Jux, kikubwa inauzwa na mtu yote anaweza akacheza wimbo wa Jux au nyimbo za Jux. Hicho ndio ambacho amefunguka Jux kupitia Wasafi FM. Unaweza kuniachia comment yako hapo, utakometisha. Hii ni Msasa, na wakati mwingine, bye bye.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka the Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.